E bwana, tuko live hapa, tuko live na BOYCHIDU. Tunaona leo BOYCHIDU yuko na mtoto. Ameshikilia mtoto wake bwana, nataka tujue tuko live, tuko live, tuko live. Haya, unaona BOYCHIDU anachekelea, unachekelea, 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 unachekelea lini BOYCHIDU?
Na nachekelea kweli kweli, na nachekelea kwa sababu nimepata mtoto wa kike na sio muda nitamwozesha na atakayemuoa awe na hela, na kama ni kuzima hatapata mtoto wangu, kama atakuwa kuwaka atapata mtoto wangu. Na nachekelea kwa sababu sio muda mrefu naenda kumuozesha mtoto wangu.
Ah, ndio maana unachekelea, unachekelea, unachekelea. BOYCHIDU leo anachekelea. Je, huyo mtoto wako akipata mtu, ukikuta mtu anatoka naye anamchukua mtoto wako, je, utachekelea, utachekelea, utaendelea kuchekelea?
Wewe utachekelea nini hapo? Wewe utachekelea mtoto wako anapigwa mashine. Wewe utachekelea wapi? Utachekelea nini sasa ndugu yangu? Mtoto wako inabidi kama wanamkaza, umekula mali, unachekelea anaishi kwa bwana yake, unachekelea.
Ko utaendelea kuchekelea kama unavyochekelea? Je, tukuulize swali BOYCHIDU, huyo mtoto wako anaitwa nani? Tupe majina.
Ah, huyo anaitwa Confidence.
Confidence, mwanamke anaitwa Confidence.
Jina lolote ni jina tu, wewe wa kike wa kiume ni jina tu.
Ah, sawa, sio mbaya na ni mtu wa kujiamini, Confidence. Sawa, tunafurahi. Siku ya leo bwana ni Idi. Sawa, utatuambia nini na utampa sherehe gani au zawadi gani mtoto wako? Utatuambia nini?
Ah, cameraman huko na maswali leo. Nikikuangalia wewe umekunywa chai? Umekunywa chai kwanza?
BOYCHIDU unajua sijanywa chai kwa sababu upo, hamna kitakachoshindikana. Na mimi ninachekelea kwa sababu nimekutana na BOYCHIDU.
Na ujue kabisa
Naendelea kuchekelea, naendelea kuchekelea. Atupe maswali, tupe majibu. Je, utampa zawadi gani mtoto wako wa leo?
ni mtoto au si Idi?
Kwenye siku ya Idi utampa zawadi gani mtoto wako huyu wa leo?
Gari nimemnunulia gari. Gari hii hapa mtoto wangu.
Ah, hii ndo gari ya mtoto wako.
Na mpaka sasa hivi yupo anachekelea.
Gari kali. Gari kali, gari kali.
Anachekelea na muda huu nitampeleka aendeshe gari yake. Na anachekelea kabisa. Na muda huu anaendesha gari yake na hapa na kuna kitambulisho. Anachekelea kabisa.
Anachekelea kitambulisho.
Na muda huu anaendesha gari yake. Nimemnunulia gari.
Ni gari gani umemnunulia? Umempa zawadi gani kwa siku ya leo ya Idi ndio mtoto wako?
Na nimemnunulia Nissan Murano. Na hapa na sio muda ataenda kuendesha, aanze kuvimbia watu wanaume mashoga ambao hawatafuti hela, wanasubiri tu kushoga shoga wapate hela. Na labda nikwambie mwandishi wa habari, rudi nyuma, kamera inanizoom sana. Rudi nyuma.
Sawa, sawa, sawa.
Rudi nyuma. Labda nikwambie tu cameraman. Hao wanaume mashoga. Waache kushoga shoga. Watafute hela, waache kushoga shoga. Warudishe maumbile yao ya kawaida, waache upumbavu. Upumbavu, unajua upumbavu.
Ah, BOYCHIDU.
Na sio sipendi na sipendelei. Wewe unachekelea. Wazee wameharibikiwa na wameharibikiwa kweli kweli. Wewe shoga shoga unafanya nini? Mashoga mjini wapumbavu. Unafanya ushoga shoga. Wanaharibu maumbile yao tu.
Swali lingine la kizushi. Swali la kizushi kwa BOYCHIDU. Tunataka tuambie saa yako umenunua bei gani? Maana wasanii mnanunua saa bei ghali sana. Tuambie hiyo saa yako umenunua shilingi ngapi?
Ah, tuache na uongo. Hii saa kama inavyoonekana. Hii saa.
Saa kali sana.
Kama unavyoonekana, hii saa bwana mimi nimenunua 3,200,000.
Mtaji wa mtu wa BOYCHIDU.
Mtaji sijui kama ni mtaji wa mtu, ni hela ya kula ya mtu ya.
Sawa BOYCHIDU, nashukuru sana kwa maswali yako machache ya siku ya leo. Ningependa nijue swali la mwisho. Swali la mwisho la Swali la mwisho la kizushi.
Swali la mwisho.
Una wapenzi wangapi?
Kama mwandishi wa habari anachekelea kwenye swali hilo, na mimi nitachekelea. Nina mke tu, sina wapenzi.
Safi sana, safi sana. Tunashukuru, tukutakie Idi njema.
Idi mimi sio Muislamu, mimi Mkristo. Idi ya kipumbavu, Idi ya nyoko.
Basi.
Anasemaga ile nini Waislamu?
Eti Idi ya nyoko. Usiposti hiyo. Shauri.